Naam, uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika dondoo za habari za michezo. Jina langu ni Hamza Fumo na kubwa hii leo tumekuandalia kuhusiana na usajili wa mshambuliaji huyu wa Tanzania anayekipiga pale Aston Villa, ligi kubwa kabisa duniani ya Premier League. Nazungumzia pale England, ambapo hivi sasa tuna taarifa tulizonazo ni kuwa mchezaji huyo Mbwana Ali Samatta ameshatua katika klabu ya Fenerbahce ya pale nchini Uturuki, na hivi sasa ipo katika maandalizi ama mazoezi mepesi mepesi, na mashabiki wamekuwa na mengi ya kuzungumza katika mitandao ya kijamii wakiamini kuwa mchezaji huyo anayo nafasi kubwa sana ya kufanya makubwa ndani ya klabu ya Fenerbahce ya pale Uturuki kuliko kule Aston Villa, wakiamini kuwa Aston Villa ilikuwa ikimbania tu mchezaji huyo, hasa baadhi ya wachezaji wao. Na hivi sasa taarifa zilizopo ni kuwa mchezaji huyo ameshatua rasmi katika klabu hiyo. Nyota huyo raia wa Tanzania mwenye umri wa miaka 27 alijiunga na Aston Villa akitokea KRC Genk mwezi Januari. Amefanikiwa kufunga jumla mabao mawili pekee kunako Uingereza pale, katika mabao hayo mawili, moja ikiwa ni la Premier League na lingine ni la Carabao Cup. Na katika michezo yake aliyocheza ndani ya miezi 8 aliyokuwepo pale Uingereza, amekuwa na bahati mbaya kidogo kwa kuwa hakufanya vizuri kama watu wengi walivyotarajia, lakini matumaini ni makubwa kwa nyota huyo, bado uwezo anao na nafasi anayo, ana uwezo kuonyesha kila alichonacho akiwa Fenerbahce pale nchini Uturuki. Kupitia kurasa za Aston Villa wenyewe pamoja na zile za Fenerbahce zimethibitisha kujiunga kwa mshambuliaji huyo wa Tanzania, ambapo Aston Villa iliandika kuwa Ali Samatta amejiunga na klabu ya Fenerbahce ya Uturuki, bahati njema kwake, ikiwa ni taarifa tu kutoka katika kurasa za Aston Villa. Na hivi sasa Fenerbahce inajaribu kurusha picha kadha wa kadha zikimuonyesha mchezaji huyo mahiri kunako uwanja na tegemeo kubwa kwa Taifa Stars. Nazungumzia timu ya taifa ya Tanzania, ambapo picha kadha wa kadha zikimuonyesha akiwa ametinga uzi ule wa rangi ya njano na nyeusi wa Fenerbahce, lakini na ile jezi yake nyingine katika kuashiria kuwa sasa mambo ni shwari ndani ya Fenerbahce, na tunaamini mengi, Watanzania wakitarajia mengi na makubwa kutoka kwa mchezaji huyo, kwa kuwa amefanya makubwa mno huko alipotoka. Tukizungumzia KRC Genk, amefanya makubwa, amefunga magoli mengi na amekuwa miongoni mwa wachezaji walioandika historia kunako ligi ya Ugiriki. Lakini pia ukiacha mbali na hivyo, amefanya makubwa mno katika timu ya, nazungumzia hawa Tupwisa Mazembe, TP Mazembe ya pale DRC Congo, ambapo miongoni mwa mambo makubwa aliyofanya mchezaji huyu ni kutwaa ubingwa wa Afrika, ama tunazungumzia Africa Champions League, akiwa amefanikiwa kutoa ubingwa, lakini mchezaji bora pia hata Ugiriki ameweza kufanya vitu vikubwa kama hivyo. Lakini pia kwa namna moja ama nyingine amefanya makubwa kunako ligi kuu soka Tanzania bara, ijapokuwa aliweza kucheza kwa msimu kwa muda mchache mno akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na akifanikiwa kufunga magoli kadha wa kadha na ameandika historia yake. Hivi sasa tunatarajia kumshuhudia akiwa pale Uturuki katika klabu hiyo ya Fenerbahce. Jina langu ni Hamza Fumo.